Karibu mpenzi mfuatiliaji wa Masanja Digital popote pale ulipo, tuzungumze yaliyoandikwa kunako magazeti mbalimbali kwa siku ya leo, ambapo tunalo gazeti la Raia Mwema utasoma, lakini gazeti la Uhuru kweli daima tunalo hapa, lakini tunalo gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, tutaenda kuangazia gazeti la Majira, lakini vile vile tutaangazia gazeti la Mwananchi yaliyoandikwa katika magazeti kwa siku ya leo. Na tukianza na gazeti la Raia Mwema, kauli ya JPM yazua balaa, utasoma kunako gazeti la Raia Mwema Jumatano. Lakini Mdee wenzake wahesabu siku, yameandikwa yote haya katika gazeti la Raia Mwema. Lakini wanawake wanaotikisa nchini utawasoma hapo, wapo katika habari picha. Lakini kingine kilichoainishwa kunako gazeti la Raia Mwema ni kuhusu semina ya neno la Mungu ya Mwalimu Mwakasege. Hilo ilikuwa ni gazeti la Raia Mwema. Lakini Uhuru ukweli daima, kishindo cha miaka miwili ya Rais Samia, utasoma kunako gazeti la Uhuru ni kishindo cha aina gani kimeandikwa kunako gazeti hili. Lakini CCM yaahidi kuunga mkono juhudi za wawekezaji nchini. Ajali ya ua watu 9 akiwemo mjamzito ni katika gazeti la Uhuru. Kama nakala yako utasoma kwa undani zaidi. Niliweke kando na sasa nigeukie gazeti la Nipashe. Wachambuzi watoa neno Rais Samia mkutano wa BAWACHA, utasoma zaidi kunako gazeti la Nipashe ukikamata nakala yako. Lakini mwanafunzi auawa madai ya kuiba duka la M-Pesa. Ajali ya basi ilivyoua watu 9, majeruhi wengine 30. Lakini kunako michezo, Yanga na Bamako, Yanga Bamako hawatoki leo, ilikuwa ni gazeti la Mwananchi. Lakini kikamata gazeti la Majira limeandika mawakili wa Chadema wabadili gia angani, gia gani? Utasoma kunako gazeti la Majira ukikamata nakala yako. Lakini Rais Samia azidi kufanya ukweli utalii, amefanya ukweli gani kunako utalii? Utasoma ukikamata nakala yako ya gazeti la Majira. Hilo ni gazeti la Majira limeainisha kwa undani zaidi. Lakini tunakamata gazeti la Mwananchi, Rais Samia BAWACHA kuandika historia leo, historia gani? Utasoma kunako gazeti la Mwananchi ukikamata nakala yako. Lakini utata sheha kufia gerezani, ni utata kuhusu sheha aliyefia gerezani, imeandika katika gazeti la Mwananchi. Ukikamata nakala yako utasoma kwa undani zaidi. Lakini sababu za wazazi kupeleka watoto shule za bweni zimeainishwa kunako gazeti la Mwananchi. Ukikamata nakala yako utasoma kwa undani zaidi. Lakini kuna habari picha za watu mbalimbali katika gazeti hili la Mwananchi, ikiwemo sheha aliyefia gerezani, utasoma kunako gazeti la Mwananchi ukikamata nakala yako kwa siku ya leo. Lakini tugeukie kunako habari za michezo na burudani, na hapa tunakamata gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo ni Mwana Sports. DJ Walete. Hapa kuna habari picha ikimwonyesha Yaniki huyu ni Dickson Job, yuko Fiston Kalala Mayele, yuko Kennedy Musonda pamoja na Mudathir Yahya, huku leo Young Africans wakishuka dimbani kutetea karata yao nyingine dhidi ya Real Bamako ya pale Mali. Lakini mnahesabu, lakini bado tatu Chama aipaisha Simba baada ya ushindi wa goli 1-0 hapo jana. Lakini kumpata Feitoto ni shilingi milioni 400. Mbeya City Ruvu Shooting matatani. Hilo ni gazeti la Mwanasports. Kama nakala yako utasoma kwa ukubwa na utuo na uzuri zaidi kunako gazeti hilo ambalo ni gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Na kwa nukta hiyo basi, kunako vichwa vya magazeti kwa siku ya leo ni kuweke kando na nikwambie tu kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel yetu, naomba ka subscribe ili uendelee kupata notification na taarifa mbalimbali zinapokuja tu unaletewa notification na tunazoziweka. Asante kwa nukta hii na nikutakie kila la heri na asubuhi njema.